Nikiongea na vijana katika nchi hii yetu ya Kenya, kwanza kabisa naweza wauliza tuweze kusikizana kama sisi vijana wenyewe, kabla ya tukimbie kwenda kusema youth for somebody. Lazima pia sisi tukuwe na imani kwamba who is somebody for the youth, nani ambaye atakuja kwa niaba ya vijana, nani kijana, nani ambaye ako na imani pia kijana anaweza ongoza na anaweza shirikiana katika serikali moja na yeye. Kwa hiyo naweza napenda kuuliza vijana wengine wetu ambaye maybe tumetembea na hawa watu, tumeweza kujua pia policies za serikali na mambo zingine, maybe tumefanya fanya katika maidara za siasa kama political parties hivi. Naweza omba sana vijana waweze pia kusikiza vijana wenzao. Na nikisema hivyo, vijana tusikizane wakati tunakuja mpaka huko mashinani, kwa sababu tunafanya mpaka mambo ya public participation na kuelimisha wananchi na mambo ya imani na mambo ya kufanya kuleta uwiano baadhi ya viongozi, tuweze kusikizana na waweze kutusikia sisi wenyewe. Tuko at least tuko na maneno ya kusema, si lazima tukuwe tumetumwa na mwanasiasa fulani ama mwanasiasa ametutoka amekuja na sisi, lakini tunaweza, tuko mambo ambayo vijana tunaweza waambia tuweze kusikizana sisi kama vijana, na ni kweli tuko na nguvu sana ya kuweza kubadili uongozi yetu ya nchi. Naam, vijana wengi saa hii hawana pesa mingi ya kufanya kampeni, na ni wengi hata hawatakuja na pesa, lakini uongozi iko ndani yao, na utasikia au viongozi watakuja kuongea na nyinyi, na wako na mjadala sana ya vijana wa hii nchi, kwa sababu nyinyi vijana ama sisi vijana, sisi ndio tunajielewa sana kushinda venye au wazee ama watu wengine ambao wamepita ujana wanatuelewa. Na nikisema hivyo, at this time the globalization is at a high rate. So mimi ningeomba sisi ambao wenye tunaweza kukimbia sana na venye dunia inaweza kusonga, tuweze kusikizana, kwa sababu hii nchi ni yetu na ni sisi wenyewe tunaweza ibadili.